Global Exclusive.
Kwa muda mrefu watu mbalimbali, wadau na taasisi mbalimbali zimekuwa zikisifia sana peji ya Simba Sports Club kwa kuwa na followers wengi Instagram, Twitter, lakini pia katika sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni Rabbi Humme na ambaye anaziendesha peji hizo na ni mpiga picha rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Leo bwana, nitaka kufahamu ile movement ya Moses Phiri. Tumeona movement ya kwanza Esther za kuonyesha pale wakati picha ikiwa hewani. Movement ya kwanza Moses Phiri anakuja na mpira, movement ya pili anachonga hivi kisha anafunga, anaenda kushangilia. Zote Rabbi alizipata na akaziposti kupitia Twitter na Instagram ya Simba. Rabbi, mambo?
Poa poa, habari ya kazi?
Nzima?
Uko vizuri?
Nzuri. Yeah, I'm good.
Nimefurahi kufanya interview na wewe leo kwa mara ya kwanza.
Asante pia. Okay, tuambie Rabbi, ile movement ulipataje ukajua kabisa huyu Moses Phiri akija hivi atakuja hivi atakuja hivi? Maana zile picha zote zilikuwa clear na uliweza kuziposti kwa wakati sahihi na wadau tukaziona.
Kwa kawaida mi nikiwa napiga picha huwa na cover matukio karibia yote ambayo yanaendelea kwenye mchezo, kwa sababu ni kazi yangu kupata hizo moments za mechi jinsi inavyokuwa inaenda. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo. Kwa hiyo nilikutana nayo tu kwa sababu nachukua matukio yote, yani sio kuanzia pale, kuanzia Aisha anavyopiga mpira mpaka unavyokuja Phiri anaupokea anaupeleka kwa Okra, mpaka baadaye Okra anapiga chenga pale anamrudishia, na Phiri kuna mchezaji mmoja akamtoka akapiga shoot. Zile zote mimi nazichukua kwa sababu ni muhimu kwenye kazi yangu kupata picha kama zile pale. Yeah.
Okay, labda tuambie imekuwa inakuletea ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba zote unazipata?
Kwangu hakuna ugumu wote. Manager wa timu huwa ananiambia kwamba labda kwangu naona ni rahisi kwa sababu ni kazi ambayo naifurahia na naipenda. Lakini kwangu hakunaga changamoto yoyote. Nikiwa kwenye kazi najua kwamba natakiwa kufocus pale kuhakikisha napata matukio yote muhimu ya mchezo. Kwa hiyo yale magoli ambayo huwa mnaona na post ni picha chache kati ya tukio ya picha nyingi ambazo nakuwa nimezicover kwa muda ule kwenye hilo tukio. Yaani naweza nikapost picha 4 au 5, lakini mimi pale na picha labda 20 ya tukio hilo moja. Yeah.
Okay, labda kwa mchezo wa leo kitu gani ambacho ulikuja nacho before game na ukasema hichi leo ndo nitakizingatia? Labda tumeona picha nyingi zikiwa za viungo lakini pia mastriker. Unakuja na kitu kwamba leo nitacover huyu na huyu na huyu na huyu?
Hapana, huwa haipo hivyo. Kwanza ukiangalia ilivyokuwa game ya Galaxy msimu uliopita, ilivyokuwa game ya UD Songo, kwa hiyo nimekuja nikiwa mpole kabisa. Sijaja na matokeo kabisa, nilikuwa na tangu natoka nyumbani, jirani yangu mmoja ananiambia leo mnaenda kushinda, nikamwambia hapana, mpira huko hivyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nimekuja na nidhamu ya hali ya juu kwenye hii game ya leo. Kuhusu picha, uwanja, mechi za saa 10 kunakuwa na kivuli kinapita katikati ya uwanja. Kwa hiyo kwenye settings za kamera, maana yake inabidi uwe sharp sana kuchange setting mpira unavyokuwa kwenye kivuli na unavyokuwa kwenye jua. Kwa sababu mwanga unakuwa kwenye kivuli mwanga mdogo, kwenye jua mwanga mkubwa. Kwa hiyo lazima kuwa makini kwa wakati ule. Kwa hiyo picha kwa wakati ule hata zinakuwa sio nyingi sana kwa sababu ya hiyo changamoto ya mwanga. Kipindi cha pili inakuwa rahisi. Yaani hata kipindi cha pili wachezaji ambao sijapiga picha kipindi cha kwanza ndio muda ambao nilikuwa nimewapiga picha. Sasa hivi tunaenda kwenye break ya wiki nzima, hamna mechi hapa. Kwa hiyo ninavyokuwa nakuja kwenye game kama hizi najua nataka kupiga picha nyingi ambazo nitakuwa nazitumia ndani ya kipindi. Ziko games za nyuma pia ambazo na zenyewe kuna picha zake. Lakini pia na hii hapa kwa sababu ni game ambayo inatupeleka katika hatua nyingine ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kwa hiyo lazima niwe makini kupiga picha zinazoongea ili iwe rahisi mimi hata kufikiria caption wakati naenda kuzipost. Kwa hiyo labda kuanzia kesho mtakuwa mnaziona hizo picha.
Okay, Rabbi, katika moja ya wadau ambao wanaipenda taasisi yao ni wewe. Na hilo huwa hata kuna bosi wangu Isra na huwa anaizungumza. Yaani mtu anapenda kazi yako kama Rabbi. Kuna wakati huwa tunaona Simba ikifungwa huposti, yani huwa huna posti nyingi. Tumemaliza mchezo, kipindi cha kwanza kimeisha, lakini Simba ikishinda tunaongoza, tunawatandika, tunawavuruga na vitu vingine. Inakutoa mchezoni kiasi gani ukiwa kwenye kazi na ukiona timu ambayo unaishabikia, timu ambayo unaifanyia kazi kwa mapenzi makubwa inafungwa?
Kwanza nje ya mambo yote, nami pia ni shabiki na mwanachama wa Simba. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi lakini matokeo yanavyokuwa tofauti mimi mwenyewe pia naumia. Lakini pia comment huwa zinakuwa tofauti sana. Yaani kila mtu anakuwa yuko down. Na mimi najua timu ikifungwa afu kaanza kuweka posti zaidi mnacheza tu matusi. Kwa hata namba ya post kwa muda ule lazima zipungue, lakini pia kwenye page huwa ni kama sehemu ya comfort zone kwa mashabiki. Sehemu ambapo wakija watapewa maneno ya kuwafariji kwamba okay tumepoteza lakini Tuna michezo mbeleni, tuendelee kujipanga, tutafanya vizuri.
Anasemaga mnarudi imara. Mwisho kabisa, iliwahi kukukera sehemu yoyote kwamba ukiona kuna labda wadau fulani wanasifia kuliko page ya Simba ambayo ina followers wengi?
Yaani wana
Kuna wakati fulani walikuwa wanasifia sehemu fulani kwamba watani zenu wamewazidi kwenye graphics. Iliwahi kukuudhi kidogo ama kukukera?
no, haijawahi. Naomba nielezee hili jambo kidogo. Kuna vitu watu wanashindwa kuelewa. Leo hii graphics za Manchester, Arsenal, Liverpool tofauti. Zile department kila mmoja wana namna yao ambavyo wao wanapanga kufanya kazi. Yaani sisi tutakuwa tunafanya hivi, tutakuwa tunafanya hivi, tutatumia graphics hizi, itakuwa hivi. Kwa hiyo sisi kwetu jinsi tunavyofanya ndicho kitu ambacho tulikuwa tumeamua. Kwanza, na huwa naamini kwamba cha kwako ndio bora. Na sitaki kuamini kama sasa hivi ukiangalia graphics za kwetu na za timu zingine ziko sawa. Sisi naamini tuna graphics bora kwa sasa hivi. Inawezekana kile kipindi, na nafikiri kwa labda kipindi cha kutambulisha wachezaji, kipindi cha usajili, tulikaa kama kitengo tukaweka plan namna gani tutakao tuwatambulisha, so haikupokelewa vizuri.
Yes, usajili.
Kwa hiyo baadaye ikabidi tu change. Yeah, ikawa hivyo. Lakini hivi ligi ikishaanza, mimi sishindani na mtu yoyote. Tunafanya kile ambacho sisi tunaamini kwamba ni sahihi na kitatusaidia kuendelea kuuza peji zetu, na tunakuwa kweli. Ya, ukiangalia namba ya ukuaji wetu kulinganisha timu zingine kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunafanya kile ambacho tunaamini kwamba ni kitu sahihi na kinatusaidia kukuza peji zetu na brandi ya Simba kiujumla. Na ukiangalia sasa hivi nafikiri nyote mnaona hata kwenye peji za CAF ni kwa sababu wanajua Simba ilivyo na nguvu.
Tunaambiwa ni admin.
Yes, kwa sababu ya nguvu ambayo tuko nayo. Wajua hata tukienda sisi nje, sisi tukisafiri kwenda nje, timu za nje wao wenyewe wanataka kujifunza kwetu. Na huwa na naweza kutolea mfano. Kuna mfano tulienda mwaka jana tulienda kucheza na Berkane. Mwaka huu mwanzo nafikiri tunacheza Morocco na Berkane. Kabla ya kwenda Raja Casablanca, ma digital manager wao mimi alikuwa ameshanitafuta. So nilivyoenda mimi binafsi nilifanya ziara Raja. Nikakutana na wajumbe wa bodi, nikakutana na viongozi wao. Wao wenyewe walikuwa kuna mwaka walikuja hapa Tanzania, then kwa makubaliano kwa timu ikawa kaingia nao. Lakini wakasema hatukustahili kuingia na ile timu, Simba ndio timu sahihi. Lakini wao wenyewe wanauliza kwani nyie Simba mpo wangapi kwenye digital yenu? Nikiwatajia namba, wao wapo watu 10 ambao wanasimamia social media zao, wanampiga picha, mtu wa video, wana mtu wa animation, graphics, wana watu kazi yao tu kwa post. Lakini sisi huku kwetu ni tofauti. Yaani namba yetu sisi ambao tunadili kabisa na page moja kwa moja tuko watatu.
Ni ipi siri sasa?
Na kujituma, lakini pia kupenda kazi yako. Ya, kwa hiyo ndio mafanikio makubwa ambayo namna ambayo sisi tunaweza tunafanikiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hata wao wenyewe walibaki wanatushangaa yani. Yaani nyinyi mmekuwaje mmefanikiwa? Kwa sababu unajua timu zinazofanya vizuri Afrika kwenye social media, Simba, Raja na Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanashangaa, Al Ahly unajua kitengo chao watu 45 kitengo chao cha digital. Wale Raja 11. Simba ambao tunadili moja kwa moja social media ni watu watatu. Tena watatu wenyewe mimi napiga picha na post 90%, labda na mtu wa graphics kutengeneza graphics. Huyu mwingine ndio wa Simba Queens ambaye ni mara chache sana kuja kusupport huku. Kwa hiyo unaweza ukasema pia ni watu wawili ndio wanadili moja kwa moja muda wote. Japo tunakuwa tunakaa vikao kama kitengo pamoja na CEO na mkuu na manager wa idara yetu Ahmed Ali, panga pamoja kuangalia namna gani tunafanya. Lakini kuna kazi ambayo inafanyika, lakini pia uwekezaji ambao mwanzoni vifaa vilinunuliwa na Mo, lakini kwa sasa hivi pia na hata ofisi inakuwa inanunua baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa hivi vina uhitaji ili tuendane na dunia ya kileo.
Hongera sana Rabbi. Na mwisho kabisa, mchezaji gani ambaye huwa anapenda sana picha kule kambini au hata uwanjani anakuambia tu Rabbi leo nitoke na zangu 5, 4?
Moses kwanza tulikuwa tumeshapanga Moses na Chama, ilikuwa akifunga goli wanataka waje kuchukua kamera yangu. Wao sasa ndio waweze kuwapiga wachezaji wengine. Yaani ile kushangilia goli, yeye sasa ndio achukue kamera aweze kuwapiga wachezaji wengine. So nafikiri labda ile kwa sababu ya furaha ya kushangilia Akawa amepitiwa, lakini ilikuwa hivyo, ilitakiwa waje kuchukua kamera waanze kupiga.
Na niliona unamfundisha Chama kupiga picha.
Yes, nilikuwa vile yeah, kwa sababu na settings za kamera jinsi zilivyo, kwa akifika pale akichukua anaweza akawapiga wenzake, lakini nafikiri Moses amesahau, lakini Chama I'm sure siku akifunga ataenda kuchukua kamera.
Ameshazoea.
Subiri game inayokuja, Chama akifunga mtaona atakuja kuchukua kamera na apige picha wenzake.
Asante sana.
Shukrani.
Haya, mtazamaji wa Global TV, huyu ni Rabbi Humme, mwendesha page rasmi za Simba Sport Club Instagram na Twitter, na pengine pia umesikia mengi ambayo ameyazungumza hapa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Augusta Diola. Esther Msofe. Kwaheri.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy, Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana. Tena Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.